Na sisi tutaonesha watu ya Wajir uongozi mwema.
Awamu ya hivi punde zaidi ya mgomo wa wauguzi imeingia siku ya 12, wahudumu hao wa afya wakionekana kukaidi tishio la Rais Uhuru Kenyatta la kuwatimua kazini. Mgomo huo umeathiri angalau kaunti 11, wauguzi wakidai marupurupu kwa mujibu wa mkataba wa maelewano wa serikali wa mwaka 2017.
Kwenye hospitali ya rufaa ya kushughulikia matatizo ya uti wa mgongo Nairobi, tunampata Odingo Rajoro. Ajali ya kuanguka kutoka orofa ya 8 hadi chini imemfikisha hapa, lakini kati ya wauguzi 46 ni 6 tu waliofika kazini.
Bado sijaadresiwa kutoka hiyo wiki ya pili, na nilikuwa natakana niwekwe kila wiki mbili.
Masaibu yayo hayo yanamsibu Anthony Otoche baada ya ajali ya pikipiki Mombasa.
In here we have patients who can't do anything. Both their legs and upper arm are not functioning. They completely depend on the nurses to feed them, to bathe them. So even for medication, dressing of the wounds.
Hospitali ya Mathari pia ni mojawapo ya zile athirika. Wauguzi 7 tu kati ya 168 wakisemekana kufika kazini.
Somebody you are within the same job group is now 3 job groups ahead of you. That is very demoralizing. In Nairobi, somebody giving you a house allowance of 10,000. Where do you live?
Baada ya rais kutoa amri,
Any nurse who fails to report to work as directed above will be dismissed.
Uongozi wa chama cha wauguzi nchini umecheza mpira kwa mtindo tofauti.
I have no mandate to respond to the president because I'm not a politician.
Naye waziri wa leba Ukur Yatani pia akiliondokea swala la mgomo.
Kwa siku 60 koti imetoa uamuzi ya kwamba lazima rudi kazini.
If it means my being in jail to give the nurses the dignity they deserve in this nation, I'm ready to go to jail.
Wawakilishi kutoka muungano wa wauguzi, baraza la magavana, wizara ya leba na ya afya wanatarajiwa kukutana kwenye mkutano wa kusuluhisha mzozo unaoendelea. Na kwa sasa inasubiriwa hatua gani serikali itachukua baada ya hapo. Lakini kwa wagonjwa kwenye hospitali husika, kila mtu na mzigo wake. Mark Namaswa,